Lakini baada ya miaka 30 anaanza kuhubiri, anaanza kuyakiri akisema, nilikuja kwa walio wangu wakanikataa. Walio wake kina nani? Wayahudi, wakuu wa makuhani na waandishi wao na Mafarisayo, watu waliodai kuwa wanajua Torati, wanalijua neno la Mungu. Kadhalika siku ya leo ndivyo ilivyo na ndivyo inavyofanyika kwa wengi ambao wanajua au wanadai wamesoma vyuo vya Biblia, theology. Unapowaambia habari ya wokovu na ufunuo wa Roho Mtakatifu, wanakuuliza ulisomea Biblia shule gani?
Wewe jawa na rehema, neema, Baba tawala, Baba tawala.
Kwa sababu yale unayowaambia hawayaelewi kulingana na education ya theology. Hawajayaona, hawajayasikia. Kwa hivyo lazima wahangaike na kukwambia ulisoma shule ipi, na matokeo yake ni kukukataa wewe na kukupinga. Haleluya! Wanaitwa wakuu wa makuhani, walienda siku zote wakimsikiliza Yesu, lakini mioyo yao ilikuwa imejaa vifungo na hawataki kumfungulia mlango Yesu aingie ndani yao. Haleluya! Walidai wanaelewa, walidai wanajua neno, walidai wanayajua maandiko. Hata mahali pamoja wanaulizana, huyu ametoa wapi elimu hii na ni mtoto wa Mariamu na Yusufu hapa juzi, alisomea wapi huyu? Hivyo ndivyo vyumba vilivyojaa wageni. Wageni kina nani? Mapepo, mashetani, uongo, fitina, usherati, uzinzi, wizi, mpaka ndani ya madhabahu. Vyumba vimejaa wageni kina nani? Mashetani. Yesu azaliwa wapi hapo? Akibisha kuna yenye kare huku, vyumba vimejaa. Akabisha akaambiwa kimejaa. Huyu akabisha akaambiwa kuna hedhi ya usharati huko. Akaenda akabisha ingine akaambiwa tuna ibada kanisani. Akaambiwa akabisha ingine akaambiwa si ndio tunatiana mimba kule kanisani. Vyumba vimejaa. Yesu akakosa nafasi ya kuzaliwa mioyoni mwao, wakiwa kama makuhani, Mafarisayo na wakuu wao na waandishi wao, wakamkataa ili wabaki waendeleze maisha yale yao. Na hata leo tunawapata wanaambiwa badilika, wacha hii. Anakuambia nimesoma Bible kuanzia Revelation mpaka Genesis. Utaniambia nini wewe mtoto wa jana? Ukisema umejazwa roho, nilijazwa roho kabla hujazaliwa wewe. Haleluya! Wamkataa Yesu. Hivyo ndivyo vyumba vilivyojaa wageni.